Ya D-School inayotumia teknolojia ya simu za rununu na vipakatalishi ili kuwapa wanafunzi wao mafunzo majumbani mwao bila kuhitajika mwalimu kwa karibu imepata umaarufu mkubwa baada ya kuzuka kwa virusi vya korona na shule zote kufungwa nchini. Willy Lusige ana mengi katika makala yetu ya juma hili ya TEKNOHAMA.
Mwaka 2007 shule hii ya kipekee nchini ya kidigitali isiyohitaji walimu kufunza ilifunguliwa rasmi.
So mwalimu ana move kutoka kwa kile kusimama mbele na kufunza. Programu yenyewe ni iko autopilot.
Mwasisi wake asijue miaka kadhaa baadaye patazuka virusi vya korona na shule yake ingetekeleza jukumu kubwa katika kuwa suluhu la kudumu kwa wanafunzi kusomea nyumbani kupitia simu za mkono na tarakilishi bila ya kuhitaji msaada wowote. Shule hiyo ya msingi inajulikana kwa jina D-School, kumaanisha Digital School.
Kuna zile za kutumia kwa DVD na kuna zile za kutumia mobile phone ama tablet.
Aliijenga kutumika tu kama kielelezo cha kuwafunza wazazi pamoja na wanafunzi jinsi wanavyoweza kusomea nyumbani kwa kutumia programu maalum kwa jina Jumpstart aliyoianzisha yeye mwenyewe.
Traditional learning anaweza chukua kama 6 months ndio acover ile mambo ana cover akitumia programu yetu kwa only 1 month.
Programu hiyo unapoiweka katika simu au kipakatalishi, mwanafunzi anajifunza masomo mbalimbali kupitia vibonzo bila ya uhitaji wa mwalimu.
It has to assess me as a person first, and then maybe put me maybe in level 1, level 2 of math where I am, and then it records my progress and keeps it in a report card which a parent can print out after a session.
Wanafunzi hawa wako nyumbani kwao wakijielimisha kupitia programu hiyo inayopitisha elimu kupitia michezo maalum. Programu hiyo ina uwezo wa kutambua kasi ya kusoma na kuelewa kwa mwanafunzi.
Just looking at the cartoons just makes them already interested in it, and they wouldn't know that they're learning, but in that case, they're learning.
Binti huyu alisitisha masomo yake ya mtaala wa Marekani baada ya shule kufungwa kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Kama wanafunzi wengine, sasa anaendelea na masomo yake nyumbani kupitia simu ya rununu.
Our work is submitted on the laptop, everything is done on the laptop. And it makes it easier because the teachers just have to tell us when to submit it. So I don't have to be in class to submit my assignments. I just submit it from wherever I am.
Simu hiyo ikiwa na uwezo wa kutambua tofauti ya mtaala wa Marekani na ule wa Kenya na kumpa mafunzo yanayoendana na mahitaji ya mtaala wake.
We might soon have to abandon the usual ways of learning and actually embrace technology, because it's going to be one of the most, it's going to be the center of our education.
Shule hii ya D-School licha ya kuwa na maelfu ya wanafunzi, unapofika hapa hamna mwanafunzi yoyote, manake ni shule ambayo haihitaji mwalimu na imekuwa ikitumia teknolojia pekee. Sasa wanafunzi wanasomea nyumbani kwa kutumia viparakatilishi pamoja na simu zao za mkono, hususan kipindi hiki cha kuzuka kwa virusi vya korona. Willy Lusige, KTN News, makala ya TEKNOHAMA.